Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba Raila Amolo Odinga huenda akakosa kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Mtazamaji, andamana nami hadi tamati nikuchambulie na nikuambie sababu zipi ambazo huenda zikamfanya Raila Amolo Odinga kukosa kupata nafasi hiyo. Mtazamaji, sasa baada ya Rais William Ruto kuweza kuzindua kampeni ya Raila Amolo Odinga ya kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, na ambapo tumeweza kushuhudia mataifa kadhaa ya Afrika Mashariki yaliweza kutangaza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga, na hata Rais William Ruto ameweza kuandamana Raila Amolo Odinga hadi taifa la Uchina kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga anaungwa mkono na mataifa kadha wa kadha katika bara hili la Afrika. Lakini mtazamaji, ukweli wa mambo umeweza kubainika na ni kwamba Raila Amolo Odinga ako na kibarua sana endapo anataka kuweza kupata nafasi hiyo. Mtazamaji, nitakupatia tu mfano kwamba Raila Amolo Odinga mgombea wake ama yule mtu ambaye anang'ang'ania kiti hicho na yeye ni yule ambaye ni kiongozi kutoka taifa la Djibouti, namzungumzia Mahmoud Ali Yusuf, ambapo sasa ukweli wa mambo umebainika kwamba Mahmoud Ali Yusuf yeye anaungwa mkono na mataifa takriban 20, mataifa ya Kiarabu, ambayo sasa mataifa hayo kwa kauli moja ni mataifa ya Kiislamu ambayo yameamua kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Mahmoud Ali Yusuf, na huenda hili jambo likaweza kumrusha nje ya Raila Amolo Odinga, ambapo licha ya kwamba bara hili la Afrika liko na dini mbalimbali, kuna dini ya Kikristo na pia kuna dini ya Kiislamu, ni kwamba mataifa ya Kiislamu tayari yametangaza kuweza kumuunga mkono Mahmoud Ali Yusuf ambaye anatokea taifa la Djibouti, na kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba kufikia sasa Mahmoud Ali Yusuf anaongoza kwa wakati ambapo anaungwa mkono na mataifa mengi. Wakati huo huo, sababu nyingine ambayo huenda ikamfanya Raila Amolo Odinga kutopata nafasi hiyo ni kwamba Mahmoud Ali Yusuf anajua kuzungumza lugha zaidi ya tano, na ambapo yeye anazungumza Kifaransa, yeye anazungumza Kiarabu na vilevile yeye anazungumza Kiingereza ama Kizungu. Na hili ni jambo ambalo huenda likamrusha nje ya Raila Amolo Odinga, ambapo tunajua vizuri kwamba mataifa mengi tu bara la Afrika yanatumia lugha za Kifaransa na vilevile Kiarabu, hasa unapoenda katika mataifa ambayo ni ya dini ya Kiislamu yanazungumza lugha ya Kiarabu, na hivyo Raila Amolo Odinga ni vigumu sana kuweza kuzungumza Kiarabu. Nakumbuka kwamba Raila Amolo Odinga anajua tu kuzungumza lugha ya Kiingereza, Kiswahili na Kijaluo, lugha ambazo anajua pekee. Lakini ili kuongoza bara la Afrika lazima ukuwe unajua lugha hizo zote. Wakati huo huo ni kwamba kuna sababu nyingine ambayo inamfanya Raila Amolo Odinga kukosa kupata nafasi hiyo, na sababu hii ni kwamba Raila Amolo Odinga kiumri, Mahmoud Ali Yusuf ako na umri wa miaka 58 ikilinganishwa na Raila Amolo Odinga, ambapo wakati ambapo utafikia mwaka 2025 Raila Amolo Odinga atakuwa amefikisha miaka 80, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kwa Raila Amolo Odinga kuweza kumshinda yule ambaye ni Mahmoud Ali Yusuf, ambapo anaonekana kwamba yeye ni kijana. Na mtazamaji, tunajua vizuri kwamba hata hapa nchini Kenya tunakumbuka uchaguzi wa mwaka 2022, Wakenya wengi walikosa hata kumpigia Raila Amolo Odinga kura kwa sababu walisema kwamba Raila amezeeka, na kwa hivyo hili ni jambo ambalo huenda tena likaweza kumwathiri Raila Amolo Odinga kwenye wadhifa wake ama kwenye harakati zake za kuweza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AUC. Kando na hayo, vilevile jambo ambalo huenda likamfanya Raila Amolo Odinga kupoteza nafasi hiyo ni kutokana na historia ya kisiasa ya Raila Amolo Odinga hasa hapa nchini Kenya, ambapo sasa viongozi wengi kutoka mataifa ya bara la Afrika wanasema kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akipoteza nafasi mara nyingi, na kwa hivyo kuna uwezekano kwamba huenda Mahmoud Ali Yusuf akampigu tena Raila Amolo Odinga safari hii. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga ataweza kweli ama huenda mambo yakawa magumu? Ikumbuke kwamba Rais William Ruto tayari alizindua kampeni ya kuweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga na kampeni ya kutembea mataifa mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mataifa hayo yanamuunga mkono Raila Amolo Odinga. Kumbuka uchaguzi huo utafanyika mwaka ujao ikiwa ni mwezi wa Februari, ambapo viongozi na wagombeaji wa kiti hicho wanatembea mataifa mbalimbali wakifanya kampeni. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.